Rais wetu wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kutoa wito kwa taifa letu la Tanzania kuendelea kuwa na amani, lakini pia upendo uendelee kutawala. Kumekuwa na matukio mengi sana ya kitaifa kuweza kuendelea, lakini pia kumekuwa na changamoto ambazo zimekuwa zikiwatatiza wananchi, pia ikiwemo lile swala ambalo kwa sasa hivi pia limekuwa likitrendi sana kuhusiana na watoto kuweza kuibiwa na kuchukuliwa viungo vyao ikiwemo figo, lakini pia na mambo kadha wa kadha. Yani pia taifa na sio tu kwa Tanzania bali mataifa mengi na mengi, yani changamoto kama hizo za taifa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, maana yake sio kwamba Tanzania ndio itakuwa ni nchi pekee ya kwanza kuweza kupata changamoto kama hizo, bali nchi nyingi zimekuwa zikipata changamoto na rais amekuwa pia katika sehemu ya yeye kama yeye kuweza kuwa na jicho ambalo la kuangalia, lakini pia na maamuzi. Lakini yeye kama yeye Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kutoa wito sana kwa upendo uendelee kutawala ndani ya taifa, lakini pia na amani, huku wale watu ambao pia wamekuwa wakiendelea kutafutwa ama investigation ikiendelea kutafutwa ili mradi iweze kubainika wale ambao wamekuwa wakifanya matukio mabaya, lakini pia na matukio ambayo yanaweza karibu amani ya taifa letu la Tanzania. Ukiachana pia na issue ambayo pia sasa hivi tuko nayo ambayo imekuwa ikitrendi sana, lakini uhalisia wa taarifa hiyo na uhakika wa 100% bado haujagundulika, kwa sababu bado kumekuwa na ukimya ndani ya serikali, lakini pia hata kwa mwenyewe Paul Makonda ambaye pia kumekuwa na tetesi kuhusiana kwamba na yeye kama yeye ameweza kupewa somo, lakini still bado ni taarifa ambayo bado haijaidhinishwa na taarifa ambayo bado haina ukweli wa 100% na uhakika, lakini kwa taarifa ambayo pia ipo inaendelea tu kutrendi. Ila cha msingi kama kawaida, tusimalize sana maneno. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kusubscribe, kulike na kucomment.